Mheshimiwa Munde anawapenda. Nilimwambia kwa chochote kile, bahati nzuri Johari ni mstaarabu, alimwambia mapema. Akasema, dada Munde, mimi pamoja na kwamba naendesha mheshimiwa shughuli zangu naendesha katika mazingira magumu. Akamtajia. Nathibitisha tena leo yameandikwa kwenye risala ambayo na yeye akiona atajua kumbe ni mkweli, hakutaka kwake binafsi. Kaeleta hadharani maombi yake. Angeleta kienyeji, nina imani tungekuwa na walakini, lakini leo kasoma mbele ya hadhara hii. Mwenyezi Mungu akujalie. Pamoja na hayo tumeleta vitu vichache. Ndio maana nilisema naweza nikajibu. Tumeleta pesa ya jengo 300,000. Lakini tumeleta vitendea kazi vyerehani viwili. Tumeleta majora mawili. Naomba wenzangu mkayashushe, kwa sababu tunataka kutoa hadharani na tutakwenda kukagua maeneo ambayo ofisi amelipa. Kwa leo nakabidhi mbele ya hadhara hii ili aende kufanya kazi na ushahidi. Sasa wageni wa kitaifa, mmeona maisha tunayoishi na Johari kwa kuendesha shughuli za dini, yuko imara, lakini pia na wabunge wake anawashirikisha. Na huu ni mwanzo tu inshallah. Na yeye mwenyewe amesema ni mwanzo, lakini atatembelea na sehemu zingine zote alizoahidi. Akipata nafasi hii, akimaliza bunge atakuja kuzungukia. Mheshimiwa Munde anatosha. Haya anayafanya katika wilaya ya Tabora manispaa, lakini na mkoa mingine, wilaya zingine anafanya. Ye ni mbunge wa viti maalum, sio mbunge wa jimbo, lakini kazi anayofanya ni dume jike. Uongo ukweli? Takbir! Takbir! Kwa hiyo jamani, mshikamano kwa kina mama anauonyesha sana, na tuko naye pamoja. Sasa niwaombe la mwisho, tuna uchaguzi wa serikali za mitaa. Kuna ndugu yangu hapa ametoa nasaha kwa nafasi ya uongozi wa mwanamke. Naomba mjitokeze. Mjitokeze kwenye nafasi za kugombea za serikali za mitaa, lakini na nafasi kwenye dini. Usiseme ni hao hao tu, hapana. Ukiambiwa kwamba kuna kongamano la uchaguzi ndani ya Uislamu, jitokeze. Nenda kagombee. Na unapogombea kwenye maeneo hayo ndio uwakilishi wa mwanamke na ndio maana ya uongozi wa mwanamke. Tunakwenda kwenye uhakiki wa madaftari ya kupiga kura. Jitokeze. Mimi nawasifu sana wanawake, nina imani nao na nitaendelea kuwaongoza kwa haya yafuatayo. Ukienda harusini wanawake wanaongoza. Ukienda msibani wanawake wanaongoza. Ndio maana mtu wa mada amesema mlezi wa familia ni mwanamke. Mwanamke ndio anayemlea baba. Baba akiugua anayekoroga uji ni nani? Mama. Kwa hiyo mama ni mlezi wa kutosha. Kwa hiyo niwaombe wakina mama tujitokeze katika nafasi mbalimbali za kugombea. 25 tuna uchaguzi, jitokezeni mwende mkagombee nafasi mbalimbali za uongozi. Niwaombe sana, lakini waombe vijana wangu ambao ndio walengwa, msisahau kuitumikia elimu ahera. Nendeni wakina mama, mwasisitize wakina watoto wetu wasome shule ya dunia, lakini wasome na mambo ya Mwenyezi Mungu. Watoto wengi hawajui, wamesema wanachati sana. Ndio mama kumruhusu mtoto kwenda madrasa hawezi, osha vyombo, piga deki, hawezi kwenda kusoma. Kwa hiyo niwaombe mama zangu, mimi naona hadhara hii ni kubwa, haya yote mtayafikisha ili sasa watoto wetu waweze kusoma. Nawaomba sana watoto wa kike wawe marafiki zenu.
Watoto wa kiume wawe marafiki zenu, kwa sababu ukiwa mkali kwa mtoto hawezi kukuambia siri yake. Anakuja anainama. Kwanza sasa hivi hata watoto wakikua, mnani anajua? Kuna mama anajua mtoto amevunja ungo, wanajua na wenyewe huko huko. Sasa hata mtoto akibakwa, ukiwa we mkali, hawezi kukwambia, anaogopa. Kuwa naye karibu, akitoka shule muulize, mbona leo umechoka? Atakwambia mwalimu fulani au jirani fulani kanibaka au kanitongoza. Lakini mkiwa wakali, watoto hawatawasogelea. Baba mara nyingi hayuko karibu na watoto. Yeye anachojua ni kutafuta na kuleta nyumbani mle. Mtoto wa kiume hali kadhalika, anatoka kwenda kwenye mpira anarudi saa 3 usiku. Alikuwa kwa wenzie huyo. Unajua kweli alikuwa kwa wenzie? Hali imebadilika wakina mama. Watoto wote sasa hivi wamebadilika. Kaeni nao, ongeeni nao, wapeni maneno ya Mwenyezi Mungu na makatazo ya Mwenyezi Mungu. Watapata hofu. Nimeambiwa hapa kuna vijana wamesoma. Kuna kijana kasoma Qurani yake hapa. Bahati mbaya nilichelewa. Lakini namtaka ili nimuone, nimfahamu, nimpe moyo na wengine waweze kuiga mfano wa huyo kijana aliyesoma hapa. Tunataka pia na wanawake wasome. Mimi ningempata mtoto wa kike hapa ningekaa, nataka naye asome. Wa kike. Allahu Akbar. Nashukuru sana. Nimefurahi. Sasa na mtoto wa kiume asome kama yupo. Mimi hapa ni mzazi wa wote. Kama yupo lakini ameandaliwa. Kama hakuandaliwa huyo wa kike anatosha, aje nimpe mkono wake. Baada ya kusema hayo, nawashukuruni sana, niwatakie hadhara njema, niwatakie mkutano mwema, niwatakie kila laheri. Namuomba yule binti aje ili nimpe mkono wake.